Karibu tena mtazamaji, tupo hewani tukiwa tunaangazia viambishi maalum. Bwana Jasper, naomba tuendelee.
Ningependa kuzungumzia matumizi mawili ya mwisho ya kiambishi hicho ambacho umetaja ku. Ni kwamba hutumika pamoja na vile vitenzi vya silabi moja. Kwa mfano la, pa, fa. Kwa mfano unaposema kula, la ni kitenzi cha silabi moja, kwa hivyo matumizi ya ku pale yametumika. Kufa vile vile, miongoni mwa maneno mengine mengi. Alafu vile vile hutumika kuonyesha mtendwa. Kwa mfano unaposema amekuletea chakula, ile ku pale inatumika kuonyesha mtendwa.
Naam.
Sasa swali ambalo ningependa tuzamie hapa ni ukanusho. Kwa mfano jana kwenye lile kundi letu la WhatsApp niliona swali fulani ambalo limeulizwa, siwezi nikakumbuka, lakini ilikuwa na uhusiano huu kwamba kanusha sentensi hii, pene mfano kusoma kwake kunapendeza.
Naam.
Kusoma kwake kunapendeza, umeambiwa ukanushe.
Naam.
Mwenzangu hapa atatusaidia hapo hivyo.
Ningependa kusema kwamba kusoma kwake hakupendezi. Sijui kama Mwalimu Jasper hapo tuko sawa.
Naam. Ninakupata kwa sababu ukiangalia kusoma inakuwa ni nomino ya kitenzi jina, na huwezi ukakanusha nomino.
Naam. Naam.
Kwa hivyo itasalia tu useme labda kusoma kwake hakupendezi, kuimba kwake hakupendezi na kadhalika.
Naam. Naam.
Naam, una maoni tofauti
Mwalimu umeshasema bwana, nikikinzana nanyi mtakuja kusema kwamba na tofautiana na silabasi. Nisingependa tuelekee huko. Naam.
au unaruhusiwa kutoa maoni yako.
Kwa mfano tuseme kuja kwake kulitufurahisha. Hatuwezi kanusha kuja. Kuja kwake kulitufurahisha.
Katika huo muktadha ku imetumika kama nomino ya kitenzi jina.
Naam. Naam.
Labda ku ingetokea kama kitenzi, bila shaka ungekanusha katikati. Iwapo ingetokea kama kitenzi ukanusha, ungekuwa bora zaidi.
Hatuwezi sema kutokuja kwake.
Lakini pale sasa kumbuka hiyo ni nomino.
Naam.
Sasa huwezi tena ukaongeza kiambishi katika hiyo nomino ya kitenzi jina.
Naam.
Ni kama kwa mfano mama, huwezi ukaongeza kiambishi hapo kuleta dhana nyingine pale katikati na kadhalika. Kiambishi kwa.
Naam, tuendelee.
Natumai Mwalimu Jasper ameweza kuangazia kiambishi kuu kwa njia iliyo safi sana, na tungependa kuangazia kiambishi kwa. Na kwanza kabisa ningependa kuzungumzia katika nafasi ambayo tunatumia kiambishi kwa kwa kuonyesha tuseme umiliki wa aina fulani.
Naam.
Kwa mfano utasema nimeenda kwa kina
Naam.
kaka Okello, nimeenda kwa kina Mwalimu Jasper.
Naam.
Inaonyesha kwamba mahali pale pamemilikiwa na mtu fulani ama jamii fulani, ambayo katika muktadha huu ni Mwalimu Jasper ama kaka Okello.
Naam.
Vile vile kwa yaweza kutumika kuonyesha kuhusu sehemu fulani.
Naam.
Sehemu Mwalimu Bokea kwa mfano alipata 4 kwa 5,
Naam. Naam.
kumaanisha kwamba yale maswali ama yale majaribio yalikuwa matano, lakini aliweza kufuzu katika 4 kwa ya 5.
Naam. Naam.
Vile vile kwa yaweza kutumika kuonyesha ile hali ya kulinganisha. Arsenali walifungwa mabao 3-2.
Naam.
Kwa hivyo katika ile hali ile umeweza kulinganisha Arsenali waweza kufunga mabao mangapi? 3.
Naam.
Alafu na ile timu nyingine. Asante sana Mwalimu Jasper.
Naam.
Naam, kwa hilo wakati ambapo upo chuoni unaambiwa kwamba unapotoa mifano hakikisha ni mifano ambayo ni halisi.
Naam.
Si hivi karibuni sijasikia labda Arsenali wamefunga mtu mabao 3-2.
Naam. Naam.
Kwa hivyo
Naam.
Inawezekana.
hajatunga mifano halisi.
Naam.
Na ningependa kuangazia matumizi mengine ya kuwa hutumika kuonyesha sababu.
Naam. Naam.
Kwa mfano unaposema wanafunzi wamefukuzwa shuleni kwa kutolipa karo, kwa hivyo ile kuwa inaleta dhana ya sababu.
Naam. Naam. Naam.
Alituzwa kwa sababu alikuwa miongoni mwa wanahabari bora.
Naam.
Kwa hivyo kwa pale inaleta dhana ya sababu. Alafu pia matumizi mengine ya kwa hutumika kuonyesha kitumizi ama ala, kile kifaa ambacho kinatumika kufanikisha kitendo. Kwa mfano unaposema mwizi alipigwa kwa mawe, ile kwa inaleta dhana ya nyenzo ambayo ilitumika katika kufanikisha kitendo. Mbuzi alichinjwa kwa kisu. Anazungumza kwa kutumia mikrofoni, pale inaonyesha kifaa. Alafu pia kwa inatumika katika misemo. Unaposema wameketi sako kwa bako, pale kwa inaleta dhana ya misemo. Alafu pia kwa hutumika kuleta dhana ya pamoja.
Naam.
Unaposema alikula ugali kwa kuku, ile inaleta dhana ya pamoja. Na hapo hivyo nimekumbuka kulikuwa na mdahalo fulani kuhusu Watanzania na Wakenya. Watanzania wakisema lipa kwa M-Pesa ni sahihi.
Naam.
Wakenya wao wanashikilia kuwa lipa na M-Pesa.
Naam.
Lipa na M-Pesa ni sahihi. Sasa pakawa na mdahalo pale. Ni nani ambao wanatumia Kiswahili kwa ufasaha? Ningependa mwenzangu vile vile
Naam.
kujibu swali hilo.
Mwalimu Jasper, naona umeweza kuepuka kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza wewe, kwa mtazamo wako, nalipa na M-Pesa ama nalipa kwa M-Pesa?
Naam.
Kwa maoni yangu binafsi, nalipa kwa M-Pesa ingefaa zaidi.
Na una maoni yako?
Naam, tunaposema lipa na M-Pesa pale ni kushirikiana, labda tuseme ni nafsi mbili pale zinahusishwa katika kutenda ama kufanya kile kitendo cha kulipa. Kwa mfano ukiambiwa lipa na M-Pesa, basi wewe ulipa alafu pia M-Pesa ilipe. Kwa hivyo pale ni nafsi mbili zinashirikishwa, ni hali mbili ambazo zinashirikishwa katika kutenda kile kitendo. Na ukisema lipa kwa M-Pesa, mimi naona kwamba unategemea M-Pesa katika kufanikisha yale malipo, kwamba unatumia M-Pesa kufanikisha malipo.
Mimi ningekuwa na maoni tofauti ama mbadala.
Naam.
Ningependa kusema kwamba lipa kwa M-Pesa ni sahihi.
Naam.
Vile vile lipa kwa M-Pesa ni sahihi.
Naam.
Hata pale nyumbani ukitafsiri kwa
Sentensi zako zote umetumia kwa, hujatumia na.
okay, nasema kwamba lipa na M-Pesa, lipa kwa M-Pesa ni sahihi.
Naam. Naam.
Ndio maana nauliza hata katika lugha zetu utasemaje? Ukitafsiri utapata na ndo imetumika, hata si kwa, utapata na ndo imetumika.
Naam.
Kwa hivyo na pale inaweza ikaleta dhana ya kuonyesha njia ambayo mtu anatumia katika kulipa. Kwa hivyo lipa na M-Pesa na lipa kwa M-Pesa ni sahihi.
Mimi nimekataa Mwalimu Jasper. Kile ninachosema, unaona Mwalimu Jasper, kwamba kuna sarufi ya lugha lahaja mbalimbali, kwamba ukitafsiri sarufi ya Kiluhya katika Kiswahili ama katika Kiingereza utapata kwamba kuna mkinzano fulani, kwamba sarufi zote hazielewani.
Naam.
Kwa mfano katika Kiluhya, mfano kusema nitaenda kwa gari, ukitafsiri utapata kwamba ile kwa inadondoshwa, haiko, kwamba na ndio inatumika. Ukisema kwamba nitaenda kwa ndege ama nitasafiri kwa gari, utapata kwamba ukitafsiri sentensi hiyo katika Kiluhya ama kwa Kiluhya utapata kwamba kwa inapotea, nafasi yake inachukuliwa na na. Kwa hivyo kidogo sarufi za lugha za kimaeneo zinakinzana na Kiswahili ama lugha yote ile. Kwa hivyo mimi bado ya kusema kulipa na M-Pesa bado sikubali.
Naam, naridhia jinsi unavyosema kwamba kuna ile hali ya kukosa ukuruba kati ya lugha za Kibantu vile vile na lugha za Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Lakini unaweza ukatoa mifano mingine ambayo inaweza kuafiki. Kwa mfano unaposema lipa na M-Pesa, inaonyesha vile vile inaleta dhana ya nyenzo fulani ambayo unatumia lipa.
Naam.
Unaweza sema pia nitalipa kwa hundi ama nitalipa na hundi, kulingana na maoni yangu, kulingana na maoni yangu.
Kwa hivyo itakuwa sahihi nikisema nimekuja na gari, itakuwa sahihi nikisema nimekuja na gari katika muktadha huo unavyosema, itakuwa sahihi nikisema nimekuja na gari langu.
Katika hapo sarufi itakuwa imekanganyika kidogo.
Naam.
Ndio maana nitasalia kusema kwamba lipa na M-Pesa na lipa kwa M-Pesa ni sahihi, na hayo ni maoni yangu, na wewe pia una maoni yako, na yeye vile vile ana maoni yake.
Naam. Naam.
Nadhani tutakomea hapo.
Naam. Naam.
Kabla ya kukomea pale, Mwalimu Jasper, Kaukila amesema kwamba ukisema nalipa kwa M-Pesa kwake ni sahihi kulingana na maoni yake, lakini ukisema nalipa na M-Pesa anaashiria kwamba kuna nafsi mbili.
Naam. Naam.
Wachukuliaje swala hilo?
Inategemea unalenga muktadha gani.
Naam.
Si kuwa na inapotumika inaonyesha watu wawili, la hasha.
Naam.
Nadhani hayo matumizi ambayo yameegemea ni kuonyesha nafsi mbili, na si kila wakati kuwa na ikitumika inaleta nafsi mbili.
Naam. Naam.
Naam.
Sawa, tusonge mbele, tuachie mtazamaji. Lakini mimi bado nashikilia kwamba tunalipa kwa M-Pesa.
Naam.
Naam.
Na hapo hapo kuna
Na nilikuwa ningependa kushadidia kuhusu matumizi ya kwa. Pia kwa hutumiwa kuleta hali ya watu wawili kutagusana ama kukutana. Kwa mfano naenda kwa ndugu yangu. Naenda kwa ndugu. Ukisema naenda kwa ndugu yangu haitamaanisha tu mahali, bali pia unaweza kuwa ni ile hali ya kukutana ama kutagusana. Unaenda kwa nani? Naenda kwa mwalimu. Sasa unaposema kwa pale, huenda ni mahali ama ni ule mwingiliano, ule mtagusano. Sijui kama mnaelewa walimu.
Naam, tunapata.
Kwamba nenda kwa mwalimu yule atajibu hili, atakusaidia kujibu hilo swali.
Naam.
Kwamba kule kutagusana ama kuingiliana si lazima pawe mahali. Unaona, nenda kwa mwalimu yule, unaweza kumtuma mwanafunzi. Nenda kwa mwalimu yule atakusaidia.
Naam.
Kwamba ule mtagusano ama watu wawili kukutana.
Naam.
Naam.
Naam, ni kweli kwa jambo hilo.
Wacha tujadili tukirudi baada ya mapumziko.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hiyo unaitazama ni KUTV, tukiwa tunaangazia viambishi mbalimbali. Kwa sasa tunapiga tama la maji na nakuacha na kitengo cha maswali 10. Endelea kutazama KUTV.
Kenya, Uganda, Tanzania.
Uhuru Kenyatta, Kenya. John Pombe Magufuli, Tanzania. Yoweri Museveni, Uganda. Paul Kagame, Rwanda.
Mhasibu.
Jaji. Bawabu. Mwadhini.
Sagora.
Mlanguzi.
Nahodha.
Mharibifu.